Wakati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa ameweza kujibu kuhusiana na kile ambacho kimeendelea huko mitandaoni na akipatia pole familia ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuhusiana na kile ambacho kimeendelea. Sasa Chama cha Mapinduzi CCM kimetoa pole kwa Chadema kutokana na kifo cha mjumbe wa Sekretariat Ali Kibao, huku kilitaka jeshi la polisi kutimiza wajibu wake katika uchunguzi wa tukio hilo. Mwili wa Kibao ambaye alikuwa mjumbe wa sekretariat ya Chadema uliokutwa maeneo ya Unio Tegeta jijini Dar es Salaam, kisha ulichukuliwa na kupelekwa hospitali ya rufaa ya Mwananyamala kuhifadhiwa. Kibao anadaiwa jioni ya Ijumaa Septemba 6, 2024 maeneo ya Kibo Complex Tegeta akiwa safarini na basi la Tashlift akitokea Dar es Salaam kuelekea mkoani Tanga. Alishushwa kwenye gari hilo na kuchukuliwa na watu wasiojulikana majina yao wala wanapotokea. Leo Jumapili Agasti 8, 2024 akiwahutubia wananchi wa mji mdogo wa Milelani wilayani Simanjiro mkoa wa Manyara katika mkutano wa hadhara uliofanyika uwanja Geita, Katibu wa Itikadi, Uenezi na Mafunzo wa CCM Amos Makalla ameanza kutoa salamu za pole kwa Chadema na familia ya Kibao kutokana na kifo cha kada huyo. Amesema, nitoe pole kwa Chadema kwa kumpoteza mmoja ya wajumbe wake wa sekretarieti. Nimekuwa nikifuatilia toka asubuhi. Sisi ni vyama vya siasa, linapokuja suala la ubinadamu, siasa tunaiweka pembeni. Na hapa pole kwa msiba huu mzito wa Kibao, ni waombe jeshi la polisi likatimize wajibu wake wa kuendelea na uchunguzi ili tupate taarifa baada ya uchunguzi. Katika hili si ni la vyama vya siasa, ni ubinadamu, utu. Ndio maana nimesimama na kuheshima kubwa kwa niaba ya CCM ninatoa pole. Uchunguzi wa kitabu wa mwili wa Kibao umekwisha kufanyika, mwili umeshakabidhiwa kwa familia kwa ajili ya taratibu za maziko yatakayofanyika kesho saa 7 mchana mkoani Tanga. Pia majibu ya uchunguzi wa mwili huo yanatarajiwa kutolewa kesho Jumatatu. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimeweza kutokea mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na changamoto kubwa sana hapa katikati kuhusiana na namna ambavyo kila mmoja amekuwa akiendelea kutoa maoni yake kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea hapa katikati, mara baada ya kuonekana kwamba kila mmoja amekuwa akiweza kuona kuna matukio haya ambayo yamekuwa ni hatarishi kwelikweli kwa watu, ambayo yamekuwa yakishindwa kuelewa ni nini ambacho na ni hatima ipi ya Watanzania kwa namna hivi ambavyo matukio haya yamekuwa yakiendelea. Sasa nikusomee komenti za wadau mbalimbali kuhusiana na hiki ambacho kimetokea siku hii ya leo. Mtu wa kwanza asema, mzee, nimekuelewa mno, naomba wewe kama wewe unajua umeumia kama mwanadamu. Mwingine sema nini, nchi inakuelekea pabaya sana, sisi kwa sisi ndio tunauana, hamna lolote hapa. Mwingine sema CCM inaua watu, tuikatae kabisa. Mwingine sema hivi mtu anaonaje kwa mfano. Mwingine sema maigizo kama haya yanapatikana hapa Bongo. Mwingine sema serikali ya CCM unafanya mambo ya hovyo sana, ila Mungu one day mambo yatakuwa sawa na waliofanya haya yote watajiweka hadharani wenyewe na wataokoka. Mwingine anasema kwamba 1 CCM, 2 umaskini, 3 CCM, haya ndiyo majanga makubwa yanayoikwamisha Tanzania. Mwingine anasema wanaosadikika kuteka na kuuawa ndio wanapewa maagizo ya uchunguzi wa swala husika. Mwingine anasema kwamba CCM mnazingua sana, spika wenu Tulia alidondoshea haya mambo ya kutekwa na kutekana. Sasa tulia, utuambie nini, ni nani nchi hii anaweza beba bunduki akasimama basi mji anaondoka na mtu huku akamfunga pingu kama sio polisi. Mwingine anasema ninachokiwaza kichwani mwangu siwezi kukiweka hapa hadharani, naona muda unakawia sana. Mwingine anasema huu ni unafiki wa hali ya juu. Mwingine anasema chama cha kinafiki sana hiki. Mwingine anasema kumuua mtu kisa fahari ya dunia, na theni unaenda kwenye nyumba ya ibada ni kutukana Mungu, sasa atajibu wakati ukifika. Mwingine anasema kwamba CCM wao hawafai tena. Mwingine anasema haya mambo yana mwisho, lakini sisi sio wazuzu. Hivi pamefika mtu ukicomment vibaya anakuja mpaka DM anakutishia maisha, nchi imeharibika sana.
Mwingine anasema kesi ya nyani kupelekwa kwa ngedere, hapa ni mtu kujiibia hela mfuko wa kulia alafu kuweka kushoto. Mwingine anasema kwamba da, Mungu Bwana atafanya laki. Mwingine anasema ubinadamu umeutoa wapi? Mwingine anasema Mungu yupo na anayaona haya yote. Mwingine anasema kuishi na mnafiki bora uishi na mchawi. Mwingine anasema yaani siku hizi ukiwa CCM ndio unakuwa salama zaidi, ukiwa mpinzani maisha yanakuwa ya wasiwasi, hii hali itaisha lini? Mwingine anasema giza imenyamaza tu, ila kumbukeni sele tutakufa, hakuna atakayebaki kwenye hii dunia. Na huko Mungu atakusubiri, atakulipa kila ambacho umeweza kukifanya duniani. Mwingine anasema tunasikia mfumo wa chama umefunguliwa kufanya siasa sehemu yoyote, kumbe ni mtego. Wengine anasema kwamba wanafiki wakubwa Mungu shughulika nao hawa viumbe, maana sio watu kwa sababu utu hauko ndani yao. Mwingine anasema sasa inatisha mwanzo mwisho. Mwingine anasema mnaua watu bora sababu ya msingi, kwa sababu siasa na huu mtindo kutekana na kuuana ulianza kipindi cha JPM, na watu wasipoingia barabarani kama Kenya hakutakuwa na noma. Mwingine anasema kwamba kwa hiyo polisi watakuwa wanafanya kazi kwa maagizo toka CCM. Mwingine anasema Mungu tunaomba ufanye uchunguzi mwenyewe katika hili, maana wengine wote ni wanafiki watupu. Tumechoka na matukio haya kwa binadamu wenzetu kwa kweli. Mwingine anasema nikipata nafasi ya kupiga kura nitawapigia CCM. Mwingine anasema unafiki tuache, haki itendeke, Mungu anaona kila kitu na atuangazie wahusika wa hili jambo la kushangaza na kusikitisha. Mwingine anasema hivi wanawachukuliaje wa Tanzania kwamba ni wajinga au? Mwingine anasema kwamba kidumu Chama cha Mapinduzi, Mungu atuhurumie sisi wanao. Mwingine anasema kwamba kwa hapa ambao tumefikia ni pabaya sana. Mwingine anasema wanaua wenyewe, wanaomboleza wenyewe, hii nchi jamani. Mwingine anasema uchunguzi ufanyike, ukute wanakulana wenyewe kwa wenyewe ili kupata huruma kwa wapiga kura. Siasa ni mchezo wa hovyo sana. Mwingine anasema kwamba nchi tumefanya wajinga sana, hii tena kwa kawaida tu, neno kuu limekuwa pole hivi, bado tuna kauli ya kusema hii nchi ya amani tena, kama tumefikia hatua mtu kushushwa kwenye basi na kwenda kuuawa, hii basi imekuwa zaidi na zaidi. Kwa hiyo maoni yamezidi kuwa mengi sana huko mitandaoni, kila mmoja akionekana kwamba amechukizwa na hiki ambacho kimeendelea siku hii ya leo, mara baada ya kuonekana kwamba mmoja kati ya viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwenye upande wa Secretariat ameweza kuuawa na watu wasiojulikana baada ya kuchukuliwa kwenye basi na baadaye kutokomea sehemu ambayo haijafahamika, na baadaye mwili wake ukaonekana umeweza kutupwa sehemu ambayo mwili huo ukiwa umeharibiwa vibaya mno. Mimi naitwa Ezekiel Mtewele, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Ya Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.